Tangu kuchaguliwa kwake, afya, kilimo, maji na usalama zikiangaziwa pakubwa katika hotuba yake. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai alifika mbele ya majengo ya bunge la kaunti ya Turkana mwendo wa saa 3 asubuhi
The Right Honorable Speaker,
na kuhutubia bunge hili kuhusu hatua alizopiga za maendeleo tangu kuchaguliwa kwake.
Honorable Members,
Katika hotuba yake aliyoisoma kwa muda wa saa 1, Gavana Lomorukai anasema serikali yake imepiga hatua katika sekta ya afya, huku chumba cha upasuaji kikiongezwa kujengwa ili kuwahudumia wagonjwa zaidi.
To manage the growing caseload, we are expanding the isolation theater with 5 new surgical tables. This upgrade will enable the hospital to perform multiple surgeries simultaneously, reducing patient wait time and improving access to timely care.
Kwa miaka na mikaka sasa, kaunti ya Turkana imekuwa na tatizo la uhaba wa maji. Gavana Lomorukai akisema zaidi ya miradi 19 ya maji imekamilika katika manispaa ya Lodwar na Kakuma, wakazi sasa wakipata maji safi.
To enhance access to clean and safe water, we have completed 19 key water projects, which are now operational and directly benefit communities countrywide. Among these are critical upgrades to water supply systems in Lodwar and Kakuma municipalities.
Kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba ni baadhi ya miradi iliyopewa kipaumbele, kwani zaidi ya shilingi milioni 148 zimetumika kuimarisha kilimo maeneo ya Nakwamoru, Morulem, Elelea, Nakwapua, Kakwanyang, Kachoda, Kachukchuk na Nariemeto.
Over 148 million Kenya shillings has been invested in revitalizing irrigation schemes across Turkana. This funding aims to expand infrastructure and establish new systems in schemes such as Nakwamoru, Morulem, Elelea, Nakwapua, Kakwanyang, Kachoda. We still ensure continued access to high-quality seeds.
Gavana anasema serikali yake imejizatiti kuhakikisha amani inarejea mipakani, huku Wakenya 32 waliofungwa nchini Uganda miaka 21 kila mmoja wakiachiliwa huru. Wakenya hao walikamatwa mwaka jana kwa madai ya kumiliki silaha haramu nchini Uganda.
As a result of our peace-building efforts along international borders, 32 Turkana pastoralists who had been jailed in Uganda were released, as well as one boy from Jinka South Omo prison in Ethiopia.
Baadhi ya wawakilishi wadi wamemtaka Gavana Lomorukai kukasa kamba na kuzamia swala la maendeleo na kujitenga na siasa.
Tumetenga pesa ili tuweze kuamsha na kuboresha mashamba katika eneo tofauti tofauti.
Trade with Uganda and also with Ethiopia. That one has added a lot of marks into the governor's leadership in terms of security.
I was very happy to hear that the marginalized have also been factored in in his CIDP project.
So in education he has tried, but he still has room for improvement, especially in employment of more teachers.
Nikiripotia TV47 ikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika.
Naam, na tukitoka